Ambao wamefikwa na msiba huu. Kwingineko, muungano wa Azimio upo imara. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekanusha madai kuwa muungano huo umesambaratika na kila chama kinaendesha shughuli kivyake. Akizungumza wakati alipoanza ziara yake ya siku 5 katika ukanda wa pwani ya Kenya mapema hii leo, akiwa katika kaunti ya Lamu, Raila ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa muungano huo amesema hakuna yoyote ambaye aliyekihama chama hicho na kiko imara.
Kinara wa ODM Raila Odinga alianza rasmi ziara yake ya pwani ya Kenya Jumatatu akizuru kaunti ya Lamu ambapo alizindua mradi wa maji eneo la Manda. Raila alikanusha madai kwa muungano wa Azimio unayumbayumba kwa sasa, akidai muungano huo upo imara.
I want to dispel any rumor that's being spread by irresponsible media that there is no danger in Azimio collapsing anytime soon. I really want our media to be responsible. You don't want media to spread unnecessary and irresponsible propaganda. Nobody has left Azimio. Azimio has remained intact, except a few members of parliament who decided to take a walk.
Haya yanajiri baada ya taarifa kutokea kuwa ripoti ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano ilileta mgawanyiko baina ya viongozi wa muungano huo, jambo ambalo viongozi wa muungano huo wamekanusha.
Some funny reason, jamaa wengine katika magazeti wanaandika eti the future of Azimio is unknown. Wengine wanasema sijui huku kwetu ati Azimio is dwindling. When you look at these faces, do they look at dwindling faces? Kama ni kazi niko nayo, kama ni kazi hawa wajumbe wako nazo. We are here with Baba Raila Amolo Odinga because we believe in the manifesto of ODM and the partnership of Azimio.
Niseme safari ya kesho upangwa leo, na safari ya 2027 lazima tujipange, tuwe wanachama wa chungwa, ndiposa tutakuwa na nguvu tuweze kumtoa yule anayetudhalilisha katika nchi ya Kenya.
Viongozi hawa aidha walitoa wito kwa viongozi wa Lamu kuimarisha maisha ya wakazi wa Lamu kwa kuanzisha miradi itakayonufaisha na hata kuimarisha miundo misingi ya kaunti hiyo.
Kuwaomba viongozi wa Lamu wa chama cha ODM, tutazungumza kwa kikaribu sana, tutengeneze petition kuhusu swala la transport katika hii eneo zima la Lamu, na mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndio kazi baba amenipatia pale kwenye Senate, nitafikisha ile petition mbele ya bunge la Senate wakati tunarejea kufanya vikao tarehe 12.
Hapa mna shida kubwa, ndio kwa sababu tukifika wakati huo mpaka muangalie ni viongozi gani ambao nyinyi mnataka mchague.
Aidha, viongozi hao hawakuchelewa kumsuta Rais William Ruto kwa madai ya kuwa analiendesha taifa visivyo.
Akiingia mahali akiona tu kuna kitu hapa ashabwa kura. Akiangalia huku Mombasa kuna airport ashabwa kura. Amekuja ameangalia sijui KICC na nini ashabwa kura. Sasa ameingia mpaka kwa mifuko ya wananchi, anachukua sijui pesa za housing, pesa sijui za nini, na zote hatuoni zinafanya kitu.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Kutoka kaunti ya Lamu tuelekee kaunti jirani tu ya